Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ikhwa al-akarim, tukiendelea na mada ya tafsir tukiwa katika aya ya 113, aya ambayo katika suratul Baqara ambayo ilikuwa tumeianza takriban kama majuma mawili yaliyotangulia, na kufikia katika darasa ya wiki jana tuliweza walilahi alhamd wal minna kusimama juu ya fawaid na ahkam zinazohusiana na aya hii ya 113, aya ambayo ndani yake kwa hakika ilikuwa imebeba mafundisho kadha wa kadha ndani yake na fawaid kadhalika na mafunzo ambayo tumeyasoma hapa, tumeyanukulu kupitia katika maneno ya wanazuoni wetu wa tafsir na wanazuoni wa sheria ambao wametuwekea maneno haya wazi na bayana ili tupate kufahamu muradi na makusudio ya maneno ya Allah Jalla Jalalu katika tafsiri ya aya hii. Natumai pale tulipofikia katika darasa iliyopita, nina imani kwamba aya ile imekuwa wazi walillahi alhamd, na hususan yale mafundisho ambayo tumeweza kuyachambua na tukayanukulu kupitia katika maneno ya wanazuoni wetu wa kuheshimika, na tukataja majina yao mbalimbali katika wanazuoni hawa wakiwemo al-Imam Ash-Shatibi na kadhalika al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo na wengineo wengi ambao tumeweza kupata nukulu zao ili tuweze kufahamu mradi na makusudio au mafundisho hasa yaliyomo katika aya hizi tukufu ambazo Allah Jalla Jalalu ametuwekea katika Qur'ani Karim. Nilipokamilisha darsa ya wiki jana, hii wiki iliyotangulia, darasa hii ya mwisho, nilipata baadhi ya labda naweza kusema kama taaliqat au baadhi ya kama rai zilizopitia kutoka kwa baadhi ya ndugu zetu waliokuwa hapa wamehudhuria. Baadhi yao wakasema, au kuna mmoja katika ndugu zetu kwa hakika akauliza swala ambalo ni nyeti, swala ambalo ni zito kidogo, linahusiana na mada ile ile ambayo tumezungumzia. Mnakumbuka nukta ya mwisho au point ya mwisho tuliyozungumzia katika fawaid, ambayo asli yake ilitokamana na maneno ya mwanachuoni wa tafsir ambaye ni Fakhruddin Ar-Razi katika kitabu chake Mafatihul Ghaib. Tukanukulu yale maneno yake na tukaona uzito wa ile point au ile faida ambayo ameitaja ilikuwa ni nzito, nayo inahusiana na kuelezea kwamba sisi ummati Muhammad nasi kadhalika tumefanana kiasi fulani au kiasi kikubwa na kama vile walivyogawanyika Mayahudi na Manasara. Na kugawanyika kwetu ni jambo la ajabu kwa sababu ya kwamba na sisi kadhalika tunasoma Qur'ani ile ile moja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wa hum yatluna alkitab. Kwa hivyo suala hili likatupelekea tukazama ndani, ambayo ndio ilikuwa mada ya darasa iliyopita yote tulizungumzia suala hili, ikiwa mnakumbuka vizuri. Tulipokamilisha ile darsa, huyu ndugu yetu akanifuata kwa hakika akauliza suala ambalo ni zito na ni muhimu kadhalika, na akauliza sasa, baada ya kusikia maneno haya na tushajua kwamba tuna huu mushkil mkubwa sana na huu utesi na hii tanazu iliyoko kati ya sisi Waislamu, tukagawanyika magrupu mbalimbali. Grupu hili lina rai hii na grupu hii inafuata rai hii, na watu wakapeana majina kama hivi mnavyojua na kama hivi mnavyosikia au mnavyoona leo.
Kwa hivyo hawa watu wa grupu hii wakawaita hawa jina hili na hawa wakawaita hawa jina hili, jina ambalo pengine wanalipenda au pengine hawalipendi, ni la kweli au si la ukweli. Kama hivi mnavyojua hakuna haja ya kuingia huko ndani sana, kwa sababu ni mambo ambayo yanaeleweka. Mimi nikizungumza katika lugha hii, nyote katika mliohudhuria walillahi alhamd mnaelewa vizuri sana. Na hata wale ambao walioko katika ambao wanaona ya kwamba wako katika msimamo wa kisunna, kadhalika na wao pia wamegawanyika kama mnavyojua, na ni mambo ambayo tunayashuhudia. Hatuzungumzi maneno ya kukisia au maneno ya kukadiria, ni maneno ambayo yako sasa hivi tunaishi ndani yake, ya kwamba hata wale ambao wanaamini kwamba katika msimamo ahli sunna na aljamaa, kadhalika na wao pia wamegawanyika. Kukawa kuna grupu hii, kuna na grupu hii, na hawa wanaona kwamba kwa katika sunna zaidi kuliko hawa, na hawa pengine labda katika sunna zaidi kuliko hawa, na hawa wanawapoteza hawa na wanawapoteza hawa. Mambo mengine kama haya ya kushtua roho kwa hakika. Na sote tunaelekea barabara moja, na sote tunaamini katika mioyo yetu na katika imani zetu za ndani kwamba malengo yetu ni mamoja. Kitabu hichi kimoja tukisoma cha Qur'an, wa hum yatluna alkitab. Sasa swala la ndugu yetu likawa ni suluhisho liko wapi, au tufanyeje katika hali hii? Maana tumeeleza maradhi yaliyoko, sasa imebakia kutoa dawa. Then ma huwa dawa? Na swala lake kwa hakika liko pahala pake. Sasa hatupendelei kuchukua tena siku nyingine kubakia hapa katika mada hii, pamoja na umuhimu wake mada hii na pamoja na uzito uliomo hapa ndani kwa hakika, lakini ni kwa sababu ya kwamba huenda tusiongeze maneno mengine ya ziada katika faida za kielimu. Na jawabu ambayo niliwahi kumpa kwa haraka na kwa wepesi yule ndugu yetu aliyeniuliza, na nataraji pengine yuko hapa ananisikia, nilimwambia ya kwamba suluhisho na njia ya Waislamu kusuluhisha mambo haya ni yale yale maradhi, baada ya kuwa tumeyajua tuyaepuke, tufanye bidii tuyaepuke yale maradhi, sababu ni maradhi ambayo sisi wenyewe tumeyatafuta tukajipatia. Sasa kama vile mgonjwa amepata athari ya ugonjwa fulani kutokana na maradhi 1 2 3, au kutokana na sababu 1 2 3. Sasa akifika kwa daktari, baada ya kumfanyia tashkhis, diagnosis, kumwangalia, baada ya kumfanyia check up, halafu amwambia wewe usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Maana ni sababu ambazo zinajulikana, wewe kwa sababu ya hii na hii na hii ndio ukawa na maradhi haya. Kwa hivyo usifanye yale ambayo unayafanya, usiyafanye basi. Sahal. Kwa hivyo sisi Waislamu kadhalika katika huu mdahalo ambao tulioko ndani yake sasa hivi, na haya mambo ya kushtua na mambo ya kutisha tulioko ndani yake, ambayo ni mambo ya kusikitisha kadhalika kwa hakika ikhwan, suluhisho la haraka ni sisi Waislamu kurudi kuangalia yale maradhi tuliyotaja ni maradhi gani. Niwape kwa mfano alihtikam au tarku alihtikami ila nusus an-nusus wal adilla. Hii ni maradhi. Haya ni maradhi ambayo yako katika aljamaa alislamia, almujtama alislami yako, na ndiyo maradhi ambayo yamesababisha huu mfarakano ulioko leo. Tarku alihtikami ila alkitabi wa sunna. Kwa mujibu wa maneno ya wanazuoni ambayo tuliyasoma katika darasa iliyopita, hakuna haja tena ya kurejelea mara ya pili leo. Pamoja na yale matatizo pia, kwa sababu kama tulivyotaja katika darasa iliyopita, mmoja katika ndugu zetu hapa, wazee wetu, alisema ile darasa kidogo ilikuwa level ya juu. Kwa hivyo pengine alihofia kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu labda hawakuelewa. Lakini mimi natarajia kwamba kweli, ingawa mada ilmia ilikuwa ni nzito, tulijaribu kuisahilisha kiasi fulani ili mpate kuelewa. Kwa hivyo nina imani kwamba ilieleweka, walillahi alhamd. Mimi nina imani hiyo inshallah. Hivyo basi ya ikhwan, hili tatizo la tarku alihtikam ila alkitabi wa sunna, sisi tukitaka suluhisho ni turudi katika alihtikam ila alkitabi wa sunna bas. Hadha huwa aljawab wa hadha huwa alilaj wa hadha huwa alhal. Hakuna jawabu nyingine. Madamu haya ndiyo maradhi, turudi katika alihtikam ila alkitabi wa sunna. Na ushahidi uko ndani ya Qur'an. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila man? Ila Allah wa Rasul. Jawab واضح بين في القرآن الكريم. في سورة النساء يقول الله جل وعلا Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Hadha huwa al-hal wa hadha huwa al-ilaj ya ikhwan. Yale matatizo ya katika yanayohusiana na adilla shar'iyya, kama mlivyosikia maneno ya Imam Shatibi darasa iliyopita kwamba bid'a nyingi na uzushi mwingi katika dini, mambo mengi yaliyobuniwa katika dini, unaweza kumsikia mtu anasema kwamba ana dalili yake, na sisi hii pia tunayo dalili. Kisha ukisikia yale maneno yao kwa makini, ni kweli unasikia kwamba kuna dalili, atakusomea aya, atakusomea hadith, atakusomea kadha wa kadha. Kumbe Imam Shatibi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam maneno haya akayaweka wazi na akayaweka sawa kwamba si kila mmoja anayedai kwamba ana dalili ana haki, kwa sababu tunaangalia jinsi ile dalili ilivyotumika. Kumbe kuna mpango mwingine ambao sio ule unaojulikana katika elimu, na mpango wenyewe ni kwamba kuna jambo kama tulivyotaja nyuma, jambo ambalo linabuniwa, linawekwa tayari, watu wamelizua kwa akili zao, kwa fikra zao, kwa hawa za nafsi zao. Baada ya lile jambo kutengenezwa katika fikra, halafu ndio watu wanarudi nyuma wanatafuta dalili. Wanatafuta dalili ili wapate kulitetea lile jambo, kama tulivyoeleza swala hili kwa kirefu. Kwa hivyo al-ilaj ya ikhwan katika haya maradhi yote ambayo tumeyataja ni kurudi katika haya maradhi na kujiepusha nayo basi. Laysa hunaka hal akhar. Tulitaja miongoni mwa maradhi ni qadhiya ya alwala walbara bighairi ma allaqahu Allah tabaraka wa taala wa rasuluhu, kushikamana na wala na bara katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawakutuambia tushikamane nayo. Alwala yakunu liman? Alwala lillah subhanahu wa ta'ala wa li rasulih faqat. Sasa yale mambo mengine ambayo sisi wenyewe tukayaongeza katika wala, tukaweka wala wa mashekhe, tukaweka wala wa kundi letu, kila mmoja na kundi lake. Mimi niko katika kundi hili, mimi niko na shekhe huyu, mimi niko na madhehebu hii, mimi namfuata imamu huyu, kwa hivyo hii ndio wala yangu. Sasa haya yote ni maradhi. Sisi Waislamu tukiweza kujivua na maradhi haya, ndipo tutaweza kuelekea katika barabara ya sawa. Na njia rahisi au njia nyepesi ya Waislamu kujivua na mambo haya ni kutoka katika daira ya hawa ya nafsi. Kutoka katika daira ya hawa ya nafsi, sababu hawa ya nafsi ndiyo maradhi makuu yaliyoko hapa. Haya yote ukiangalia kwa makini yanaendeshwa na kitu kinaitwa hawa ya nafsi. Mayahudi na Manasara waliangamia kwa sababu ya ittiba' al-hawa. Kwa sababu ya ittiba' al-hawa. Hii ittiba' al-hawa ndio iliyofanya Mayahudi na Manasara kuwaua mpaka mitume wao. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum qalilan fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, wengine mkawakadhibisha na wengine mkawaua hasa pamoja na kuwakadhibisha. Kwa hivyo hawa an-nafs ikhwan, amruhu au sha'nuhu adhim wa sha'nuhu khatir fi hadha ad-din. Kwa hivyo tukiweza kufahamu maneno haya bila shaka, sababu huu au hii ndio barabara ambayo Allah jalla jalalu alituwekea katika huda na katika uongofu. Kadhalika mtume wake alayhi salatu wasalam ambaye amesema taraktukum ala almahajjati albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik, la yazighu anha illa halik, la yazighu an almahajja albayda allati tarakaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa man halak. Yule atakayeangamia ndiye atakayetoka katika ile barabara, njia nyeupe ambayo mtume alayhi salatu wasalam ametokea. Taraktukum ala almahajjati albayda'i laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Tumekamilisha maneno haya ayuha alikhwa alkiram, na baada ya hapa sasa hivi tunaweza kuelekea mbele katika tafsiri ya aya zinazofuata. Na aya inayofuata baada ya aya 113 ni aya 114 ambayo ndani yake Allah jalla jalalu anasema maneno yafuatayo: Waman adhlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim.
هذه الآية الرابعة عشر بعد المئة من سورة البقرة. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii. Tukisoma kwanza tafsiri kwa lugha ya Kiswahili kwa haraka ili tupate kuelewa maneno au alfadh zilizomo katika aya hii, halafu tuingie ndani katika kuchambua maana ya hii aya. Waman adhlamu, na nani aliyedhalimu zaidi, mimman, kumshinda yule ambaye manaa masajid Allahi, kumshinda yule ambaye anazuia watu kuingia katika misikiti, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Anawazuia kuingia ndani katika misikiti. Mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, akazuia katika misikiti, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, akazuia watu kumtaja Allah jalla jalalu na kumadhimisha jina lake. Wasaa fi kharabiha, halafu nani aliyedhalimu zaidi kumshinda huyu anayewazuia watu katika misikiti na kuwazuia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba za Allah, katika misikiti? Na kadhalika nani aliyedhalimu zaidi kumshinda huyu anayefanya kazi hii pamoja na yule anayefanya bidii katika kuharibu nyumba za Allah jalla jalalu, kuharibu misikiti? Ulaika, hao ni watu ambao ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, haiwapasi wala haikuwa kwa wao kwamba wanaweza kuingia misikiti hiyo illa khaifina, isipokuwa katika hali ya wakiwa wao katika hofu. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha, hawakuwa ni wenye kuingia katika misikiti hiyo illa khaifina, isipokuwa wakiwa katika hali ya hofu. Lahum khizyun fil hayati dunya, watapata hizaya katika maisha ya dunia hii. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na kesho يوم القيامه watakwenda kukutana na adhabu iliyo kubwa. Hii kwa ufupi ndio tafsiri aya hii kwa lugha ya Kiswahili, au unaweza kusema tarjama ya maana ya hii aya. Sasa tuingie katika kuichambua hii aya kama walivyotaja wanazuoni wa tafsiri katika vitabu vyao vya tafsiri mbalimbali. Kwanza kabisa ayuha alikhwa, tuna hili tamko la waman adhlamu ambalo tumelitafsiri nani aliyedhalimu zaidi. Kabla tujasongea mbele katika tafsiri, hapa tuna masala muhimu na mazuri katika tafsiri ambayo sisi tunaoisoma Qur'ani mara kwa mara pengine labda hatujawahi kutanabah katika masala haya, lakini ni suala ambalo ni muhimu sisi tunaposoma Qur'ani suala hili tupate kulielewa. Allah jalla jalalu katika hii aya, na hii ndiyo aya ya kwanza katika Qur'ani nzima ukisoma, aya ya kwanza ambayo inaanza na waman adhlamu, aya ya kwanza ndio hii. Sasa mbele ziko zingine, lakini hii ndio ya kwanza katika suratul Baqara. Alafu ukienda mbele katika Baqara utakwenda kukuta zingine ambazo kadhalika zinasema waman adhlamu, na nyingine zinasema faman adhlamu. Tafsiri yake zote aya hizi ni nani aliyedhalimu zaidi. Sasa hapa wanazuoni wa tafsiri baadhi yao wakauliza swala ambalo ni zuri kwa hakika, na swala ambalo linahitajia mimi na wewe tunaposoma Qur'ani tuweze kusimama kidogo kulielewa swala hili, kwa sababu linatupelekea kuelewa maneno ya Allah jalla jalalu kwa usawa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya ambazo ndani yake anasema waman adhlamu au faman adhlamu, nani aliyedhalimu zaidi. Sasa hii adhlamu katika lugha ya Kiarabu, kwa wale wanaofahamu masala ya lugha, inaitwa sighatu tafdhil. Sighatu tafdhil yani ni sigha ambayo ni ya kufadhilisha zaidi, si kufadhilisha, tafdhil maana yake ni sigha iliyo ya juu zaidi, yani hakuna anayemshinda mtu zaidi ya huyo. Katika lugha ya Kiingereza, kwa wale wanaoelewa lugha ya Kiingereza haraka zaidi, inaitwa superlative form. Kuna nominative, kisha comparative, mwisho ni superlative, juu kabisa. Sasa zaidi ya huyo mtu hakuna mwingine zaidi yake. Wazi nafikiri ikhwan, mbona unacheka na kijana? Haya. Unakumbuka mambo ya shule zamani. Haya. Tayeb. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Waman adhlamu, na nani aliyedhalimu zaidi? Sasa ukielewa maneno haya katika zile fahamu zetu sisi za kawaida, maana yake ni kwamba kutakuwa au inabidi tuwe na mtu mmoja ambaye ni dhalimu zaidi, hakuna anayemshinda huyo, hakuna aliye juu yake. Yani katika kuna madhalim, sasa kuna mtu dhalim, halafu kuna mwingine ambaye ni dhalim zaidi, hakuna anayemshinda huyo. Ndio maana inakuja mimman, kumliko yule ambaye. Sasa kuna dhalim mmoja ambaye ni dhalim zaidi, halafu wale wengine wanabaki kuwa ni madhalim. Sasa ukisoma Qur'ani unakuta kwamba hii aya imerudiwa mara mbalimbali au sehemu mbalimbali, na kila iliporudiwa imerudiwa kwa sifa zingine tofauti. Kwa mfano hapa tunasoma waman adhlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Ukienda katika aya zingine utasoma aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa mfano waman adhlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, nani aliyedhalimu zaidi kuliko yule aliyemsingizia Allah subhanahu wa ta'ala maneno ya urongo. Sasa tukishika hizi aya mbili peke yake bila ya kuongeza zingine, hizi aya mbili peke yake, nani aliyedhalimu kumshinda mwenzake? Maana hii aya inatuambia nani aliyedhalimu zaidi kumshinda huyu aliyefanya hivi, na hapa nani aliyedhalimu zaidi kumshinda aliyefanya hivi.
Ya pili,
Haya, ndugu yetu hapa amejibu kwa haraka, sema ya pili. Vipi unasema ya pili kushinda ya kwanza?
sababu utamzingiziaje Mwenyezi Mungu urongo?
Na utaharibu vipi nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzibomoa?
Lakini hii zaidi kumbandikia mtu kitu.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema zote nani aliyedhalimu zaidi. Sasa ipi inakuwa hii ni dhahiri zaidi kuliko hii? Na Qur'ani inasema man adhlam, hapa ni man adhlamu na hapa ni man adhlamu. Nyingine faman adhlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidqi idh jaa, nyingi katika Qur'ani tukufu. Sasa swala hapa tunabakia nalo ambalo linaweza kukutatiza. Kwa hivyo ni nani aliyedhalimu zaidi hapa sasa katika hawa ambao Qur'ani inatutajia? Hii swali limeeleweka ikhwan? Limeeleweka hili swali vizuri? Tayeb. Idhan ma huwa aljawab? Naam.
الذي كذب على الله.
Alladhi kadhaba ala Allah. Na zile zingine tunasemaje?
Dalili ya kuthibitisha kuwa huyu ni dhalimu zaidi.
Kuna dalili inathibitisha kwamba huyu ni dhalimu zaidi. Lakini sasa Qur'ani sigha inatuambia man adhlamu, nani aliyedhalimu zaidi. Sasa ile hii sigha jawabu yako pengine inaweza ikakutetea kwamba pengine unatumia aya nyingine. Tamam. Walakin sigha utaifanyaje hii sigha? Madha taqul bi hadhihi sigha? Imeeleweka nafikiri swali lakini vizuri. Haya, ndugu yetu amejaribu hapa kujibu, kijana wetu hapa. Yani jazakallahu khairan. Anasema kama vile alivyotaja ndugu yetu yule anayemsingizia Allah urongo, huyu ndiye aliyedhalimu zaidi. Lakini sasa tatizo linabaki katika ile sigha, sababu sigha inatuambia ya aya hii 114 ya suratul Baqara, nani aliyedhalimu zaidi? Na hii sigha inayosema ndugu yetu hapa kadhalika ni vile vile nani aliyedhalimu zaidi. Naam ya akh Qasim, naam. Sheikh Qasim, naam. Ha.
ما يتعلق بالمساجد، ما في أحد أظلم من منع مساجد الله.
Aha.
وهنا ما يتعلق بالافتراء، ما أحد أظلم من افترى على الله.
Aha, طيب طيب. من أين لك هذا شيخ قاسم؟ هل سبقك في ذلك أحد؟ ها؟ هل لك في هذا القول إمام؟ ها؟ أحسنت أحسنت، بارك الله فيك. Haya, ahsant, jazakumullah. Umesikia maneno yake ikhwan? Haya maneno ndugu yetu hapa al-akh Ustadh Qasim, ndio maneno ambayo miongoni mwa jawabu ambazo wanazuoni wamezitaja katika wanazuoni wa tafsiri. Haya maneno yake ndugu yetu. Ndio maana mkanisikia nimemuuliza kama ameyatoa wapi. Pengine labda kuna uwezekano mkubwa labda amesoma katika vitabu vya tafsiri. Walillahi alhamd. Idhan jawabuk muhtamil wa huwa min al-ajwiba allati dhakaraha al-ulama fi hadhihi al-munasaba. Ahsante ikhwan. Sasa nitafafanua haya maneno ambayo ametaja ndugu yetu Al-Akh Qasim. Wanazuoni wanasema katika aya hizi, hapa unasoma waman adhlamu, kisha unakuja aya nyingine man adhlamu, aya nyingine man adhlamu. Sasa nani aliyedhalimu zaidi kumshinda mwenziwe? Jawabu yake ikhwan, kama qala al-akh akhuna al-karim, jawabu yake kullu dhulmin yuhmalu ala babi, kila dhulma inakusudiwa katika mlango wake. Hii ni miongoni mwa zile jawabu zilizotajwa.
Kila dhulma inakusudiwa katika mlango wake. Kwa hivyo haya maneno tukiyaweka wazi zaidi ni kwamba katika haya masala haya ya aya 114 hapa tunazungumzia mlango wa yule ambaye anazuia watu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunazungumzia katika milango ya yule anaye haribu nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mlango huu wa yule anayezuia watu kumtaja Allah Jalla Jalalu, hakuna aliyedhalimu zaidi kuliko huyu anayefanya hivi. Mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Yani hadha fi babi ايش? Fi babi almani'ina min an yudhkara Allah. Tukija katika mlango mwingine, babul muftarin, babu mlango wa watu wanaosema urongo, mlango wa watu wa kuzua mambo ya urongo, aliyedhalimu zaidi ni yule anayemsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala urongo. Hadha adhlam an-nas fi hadha al-bab. Wa adhlamu an-nas fi al-kadhib man huwa? Mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidq. Katika mlango wa kadhib kadhalika mimman kadhaba ala Allah. Kwa hivyo kila dhalim ana mlango wake. Hii ndio jawabu iliyotajwa na wengi katika al-mufassirun katika masala haya. Kwa hivyo swala hili inshallah tukielewa maneno haya kwa vizuri, kwa hivyo hizi aya hazitoweza tena kututatiza. Tukisoma aya hapa inasema man adhlamu, kisha inakuja aya nyingine wa man adhlamu, inakuja aya nyingine faman adhlamu. Kila aya tunaiweka pahala pake, kila aya tunaiweka katika mlango wake. Nahmilu kulla dhulmin ala babi. Kwa hivyo inakuwa huyu sasa aliyetajwa hapa ndiye dhalimu zaidi katika mlango huo. Umeeleweka nafikiri ikhwan? Tamam. Baada ya kuelewa maneno haya, Allah Jalla Jalalu anatuambia waman adhlamu mimman mana'a masajidallahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Nani aliyedhalimu zaidi kumshinda yule ambaye amezuia watu kuingia misikitini na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala jina lake, na tena akafanya bidii na juhudi ya kuharibu misikiti hiyo, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani aliyedhalimu zaidi katika mlango huo? Tukija katika maneno ya wanazuoni wa tafsiri ya ikhwan, kwanza kabisa tunataja nani waliokusudiwa katika aya hii. Aya hii inawakusudia nani? Man almurad fi hadhihi alaya? Zikatoka kauli tatu za wanazuoni. Zikatoka kauli tatu za wanazuoni wetu watukufu, wale wanazuoni wa tafsiri wakubwa wanaojulikana, kina Ibn Kathir, kina Ibn Jarir at-Tabari na wengineo. Na nataja hawa wawili kwa sababu ndio mashuhuri zaidi. Kwa hivyo kirudi katika hivi vitabu viwili vya tafsiri, wamezitaja hizi kauli mbili zote. Kauli mbili, kisha kuna kauli ya tatu ambayo ameitaja mwanachuoni Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala. Kauli mbili za kwanza, kauli ya kwanza inasema aliyokusudiwa katika aya hii ni manasara. Manasara ambao kanu yulquna al-adha fi bait al-masjid wa yamna'una an-nasa an yusallu fihi. Hadha al-qawl qalahu Mujahid kama naqala dhalika Ibn Kathir, na kabla yake Ibn Jarir. Kwa hivyo hii ni kauli ya Mujahid, hii ni kauli ya salaf, tafsiri ya salaf salih, Mujahid min at-tabi'in. Kwa hivyo Mujahid ana tafsiri aya hii, anasema waliokusudiwa katika aya hii ni manasara. Manasara siku za nyuma waliwahi kuwazuia, waliwahi kufanya kazi hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, man'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu. Kwa hivyo walikuja katika Baitul Maqdis, manasara walikuja katika Baitul Maqdis, waka faalqaw fihi al-adha, wakaweka udhia katika Baitul Maqdis. Udhia ukaja tafsiri yake katika athari zingine mbalimbali, fadhabahu fihi al-khinzir, wakachinja nini hiyo nguruwe katika Baitul Maqdis ndani, wakamwaga ile nguruwe katika Baitul Maqdis pale ndani, alafu wakasimama milangoni wakazuia watu kuingia. Nani waliozuia hapa? Inakuwa annas, wakatajwa annas bima fihim alyahud na wengineo, wakazuiwa kuingia fi Baitul Maqdis. Haulai an-nasara. Hii ni kauli ya Mujahid, na kauli hii ikatetewa na baadhi ya wanazuoni wa tafsiri kwamba hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, ikhwan, katika wanazuoni wa tafsiri waliofanya kazi hii, waliokusudiwa hapa katika hii aya ni mushrikun, mushrikina min kufari Makkah, katika wale makafiri wa Makkah, mushrikina wa Makkah. Na walichozuia hapa au waliowazuia ni walimzuia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Wa sahabata fi ami al-Hudaybiyah. Walimzuia Mtume alayhi salatu wasalam na sahaba zake walipotoka Madina wanakuja Makka kufanya umra katika mwaka wa Hudaybiyah. Wakamzuia kuingia Masjid al-Haram. Wakamwambia huna ruhusa kuingia Masjid al-Haram. Haturuhusu, hatutokupa ruhusa kuingia Masjid al-Haram, wala hatuko tayari kuwaona watu wanaingia Masjid al-Haram, watu ambao waliwaua baba zetu fi yaumi Badr. Mliwaua baba zetu siku ya Badr. Kwa hivyo bado hasira tunazo na bado chuki tumeibeba. Kwa hivyo hatuwezi kuwaona mnatufu pale Masjid al-Haram na sisi tuko pale tuwaangalia, tumuona fulani, tumuona fulani, hadha qatala abi wa hadha qatala ammi wa hadha qatala akhi fi yawm Badr, ma naqbal. Idhan ايش افعل? Akamwambia Mtume alayhi salam, la budda an tarji' ila al-Madina, rudi Madina wewe na watu wako. Kukatokea pale malumbano yaliyotokea, mvutano mkubwa ukatokea pale. Mtume alayhi salatu wasalam kwa hikma yake akawaambia masahaba turudini. Kwa hivyo tahallal min al-umra pale pale, fanahara hadiyahu bidhi tuwa. Alikuwa pahala panaitwa Dhi Tuwa, pale ndio akatoa amri Mtume alayhi salam watu wachinje wanyama wao. Mnajua kisa hichi kwa mashuhuri ya ikhwan fi as-sahih, kinajulikana. Akawaambia watu wanyoe nyele na wachinje. Masahaba kwa sababu ya ile ghadhab waliokuwa nayo juu ya maneno waliyosema Makuraish, wakawa na hasira na ghadhab kubwa. Kwa nini jamaa wanatuonesha unyonge? Tumetoka tulikotoka Madina, tunaelekea Masjid al-Haram, ati wanatuzuia. Kwa ile Masjid al-Haram ni yao. Kwa hivyo ghadhab ikawajia. Sasa Mtume anawaambia inharu wahliqu ru'usakum, nyoeni nyele mchinje. Ma qama ahad, hakusimama hata mtu mmoja. Fa'ad, Mtume akarejelea mara ya pili, nyoeni nyele na mchinje. Ma qama ahad hatta al-marra الثالثة ما قام أحد. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم سلمة. Mtume akaingia kwa Ummu Salama, kamueleza yale yaliyotokea. Jamaa nimewaambia hivi na hivi na hivi, ma mtathala ahad. Ummu Salama radhiallahu anha kamwambia ibda ant, wewe nenda kafanye kwanza, wewe nenda kanyoe, alafu chinja mnyama wako, alafu utaona. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma kallama ahadan fanahara fahalaqa wa nahar. Alipofanya vile masahaba wote wakafuata vile alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hawa kufar Makkah mushrikun ndio waliokusudiwa katika aya hii kwa kauli au tafsiri ya pili, kwamba waliokusudiwa hapa ni hawa mushrikina kwa sababu walimzuia Mtume alayhi salatu wasalam kuingia Masjid al-Haram, wakamwambia huingii, wakamzuia, wakamwambia rudi. Kwa hivyo hawa ndio waliokusudiwa na aya hii, man adhlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Tafsiri hizi mbili hawa wanazuoni walizitoa wapi? Tafsiri ya kwanza ikhwan, hii ya manasara, ambayo ndio tafsiri aliyoitetea Imam Ibn Jarir at-Tabari, Imam al-Mufassirin, mwanachuoni wa tafsiri huyu wa karne ya 4 Hijria, karne ya 4 Hijria, tufiya fi sana 370 takriban au 71, rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, mwanachuoni wa kale wa tafsiri. Kwa hivyo yeye akaitetea kwamba hawa waliokusudiwa hapa ni manasara. Na Imam Ibn Jarir at-Tabari kama ulivyo katika mfumo wake wa tafsiri, zaidi na zaidi anategemea jambo katika tafsiri ambalo linaitwa dalalatu siyaq. Dalalatu as-siyaq. Dalalatu siyaq ni kwamba Imam Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake mara nyingi anakwenda na siyaq ya aya vile ilivyo. Kwa hivyo anaangalia aya ya nyuma inasemaje na aya za mbele inasemaje. Kwa kwenda katika mujibu wa tafsiri, anapofanya tarjih anaangalia siyaq ya aya inasemaje. Na hii ni dalili kubwa nzuri, mara nyingi Imam Ibn Jarir anaitegemea. Kwa hivyo hapa akaangalia dalalatu siyaq Ibn Jarir, akiangalia maneno ya nyuma yanayozungumzia nani? Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo ndio maana akasema hii aya inawazungumzia Manasara. Hapa wanaokusudiwa ni Manasara, na hii masajid hapa inayokusudiwa ni Bait al-Maqdis, kama mlivyosikia tafsiri ya Mujahid. Na kadhalika tafsiri hii imenukuliwa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma na wengineo. Iko wazi nafikiri hapo ikhwan. Tayeb. Tafsiri ya pili ya kwamba waliokusudiwa hapa ni mushrikin kufar Makkah. Kwa hivyo inakuwa Masjid al-Haram ma huwa, inakuwa hapa al-Masajid ma huwa al-Masjid al-Haram, haitakuwa tena Bait al-Maqdis. Sasa hapa al-Masajid Inakuwa imekusudiwa ni Masjid al-Haram. Na hii ndio tafsiri ambayo ameitetea mwanachuoni aliyekuja baada yake sana, mwanachuoni wa karne ya 7 Hijria ambaye ni Ibn Kathir. Ibn Kathir baada ya kunukulu kauli hizi akataja kauli ya Ibn Jarir at-Tabari, na akasema Ibn Jarir at-Tabari amechagua kauli ile ya kwanza, lakini hakuupendelea Ibn Kathir, na akasema haoni kwamba ndiyo kauli iliyo na nguvu kulingana na yeye Ibn Kathir. Kwa hivyo akatetea kauli ya pili kwamba iliyo waliokusudiwa hapa ni kufar Makkah waliokuwa katika wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, almasajid ni Masjid al-Haram. Na akasema Ibn Kathir hakuna mtu ambaye atafanya kharab kubwa zaidi ya misikiti kuliko hivi walivyofanya hao mushrikin kumzuia Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kufanya umra yake. Wazi paka hapa ikhwan. Haya. Kauli hii Ibn Kathir ameelekea wapi zaidi? Kwa sababu ukiangalia siyaq inamsaidia nani? Inamsaidia Ibn Jarir zaidi, sababu nyuma wametajwa nani? Al-Yahud wa Nasara. Lakini Fakhruddin Ar-Razi katika tafsiri yake Mafatihul Ghaib akaelekea yeye kidogo katika tafsiri ya Ibn Kathir akamtetea kwamba hapa kauli ya pili hii yake ina nguvu, na bado akarudi katika siyaq. Na siyaq inasemaje? Mnakumbuka katika aya ya nyuma ikhwan tulisemaje? Tulisema waqalatil yahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla hawa la ya'lamuna man hum mushrikun. Kwa hivyo wakasema wanazuoni hapa bado siyaq pia inamtetea Ibn Kathir, kwa sababu mushrikuna pia nao bado wametajwa. Kwa hivyo kwa kauli ya pili hii ambayo Ibn Kathir amesema inakuwa mushrikuna pia bado imeshikana na siyaq ya aya. Tuje katika kauli ya tatu ambayo ni kauli ya Ibn Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala. Al-Qurtubi katika tafsiri yake ikhwan anasema, na kauli iliyo na nguvu zaidi ni kwamba hii aya, hii masajid ilizotajwa hapa ni amma tadkhulu jamii almasajid ila qiyam saa, ni misikiti yote mpaka siku ya kiyama. Kwa nini? Anasema li anna al-lafdha am warada bi sighati al-jam'i, kwa sababu hii lafzi ni am. Lafz am anakusudia nini? Anasema mimman manaa, man lafz am, yoyote aingia hapa. Kwa hivyo ukisema nasara aingia, ukisema mushrikuna aingia, ukisema nani yuingia. Halafu anasema warada bi sighati al-jam'i. Sighati al-jam'i iko wapi? Masajid. Masajid ni msikiti wa aina yote. Kwa hivyo si peke yake Bait al-Maqdis wala si peke yake Masjid al-Haram, msikiti wowote. Anapokuja mtu akazuia watu wasiingie msikitini kusali, watu wasiingie msikitini kuswali, au mtu akafanya bidii kuharibu msikiti, kuubomoa au kuuvunja au kuharibu, au afanye bidii ule msikiti ufungwe uondolewe pale, aseme huu msikiti umesimama katika ardhi ambayo ni grabbed land, au huu msikiti umesimama katika ardhi ambayo ni ardhi ya crown, kwa hivyo uondolewe. Mtu aina hii anayesema maneno haya au anayefanya bidii ya mambo haya yatokee, aingia katika aya hii. Si peke yake manasara wala si peke yake wale kufaru Maka. Mnaona kauli hii ya ikhwan? Kisha akasema na yoyote katika mufassir ambaye anasema kwamba aya hii inawakusudia watu fulani peke yao au msikiti fulani peke yake ni kauli dhaifu. Sasa nyinyi mnakwenda na kauli ipi? Ha? Kauli ya Imam al-Qurtubi. Naam ikhwan. Na kawaida ukisoma kawaida ya wanazuoni wa tafsir kama vile Ibn Kathir, mara nyingi ikhwan anapotaja aqwal, kawaida yake mara nyingi anasema wala hapana ubaya wa kubeba aya hii ala al-umum. Lakini ajabu katika aya hii na yeye akachagua kauli fulani ambapo pengine ilikuwa ni aula kwake kama kawaida yake, angalisema kama vile maneno aliyosema al-Allama al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo hii kauli ya Qurtubi ikhwan ndiyo kauli ambayo inasimama zaidi na usawa, kutokana na kwamba Qur'ani kama mnavyojua ayuha alikhwa, tuna masala ambayo inaitwa khusus sabab na umum al-lafz. Kuna sababu makhsus inakuja, lakini hii sababu makhsus inayokuja haikusudiwi ile sababu makhsus, inayokusudiwa ni umum al-lafz.
Ni kwamba lafdhi ni am, inaweza kuingia katika lafdhi ile mtu yoyote. Na hii ndio kauli ambayo inasimama na haki zaidi au inasimama kuelekea katika usawa zaidi. Kwa hivyo maneno haya yameeleweka vizuri ikhwan. Tamam? طيب ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. Hapa wanaingia watu wote waliotajwa. Kwa hivyo kama ni manasara waliozuia watu kuingia Bait al-Maqdis wakafanya wale yale walioyafanya, wanaingia. Na kama ni mushrikuna ambao walimzuia Mtume alayhi salatu wasalam kuingia Masjid al-Haram kwenda kufanya umra, wakamwambia rudi, pia wanaingia. Na mwingine yoyote na yoyote ambaye anafanya jambo kama hili kadhalika anaingia katika masala haya. Kuna msikiti mmoja ilitokea wakati moja hapa hapa kwetu mjini Kenya, tena Mombasa. Msikiti mmoja, maneno kama haya au mambo karibu na haya yalitokea. Bibi moja baada ya mzee wake kuondoka, mzee wake alijitolea ile ardhi ambayo juu yake ikajengwa msikiti fulani. Ule msikiti uko hapa mjini kwetu Mombasa. Baada ya mzee kuondoka, ile ardhi haikuandikwa kwenye title deed kwamba ardhi ya wakfu na nini. Ni maneno ambayo wazee wetu zamani walikuwa wakifanya, kijitolea ardhi na watu wanajenga msikiti, mambo yankwisha. Baada ya mzee kuondoka kwenda mbele ya haki, baada ya miaka, inatokea wakati mwingine kama mnavyojua vile fitna za kilimwengu na fitna ya kupenda ulimwengu na mwanadamu kusahau akhira na kusahau iko siku moja utaondoka duniani na atakujia malakul maut, ataichukua roho yako. Mwanadamu wakati mwingine usahau. Basi wakasimama wale watoto, akasimama mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto wa kike, akasema hii ardhi iko katika urathi, si ardhi ya wakfu. Sasa jamaa wakijaribu kumueleza, akasema nionyesheni karatasi kwa wapi kwamba hii ni ardhi ya wakfu. Jamaa wakatafuta, wakiangalia kweli kumbe hakuna karatasi, ni maneno tu yalizungumzwa, jengeni hapa msikiti, watu wakajenga. Kama vile inavyotokea mnasikia hapa jamani jengeni madrasa, hapa jengeni msikiti, baadaye inakuja kutokea matatizo kama haya. Kwa hivyo yule mwanamke wa Kiislamu akasimama na ile rai yake kwamba hii ardhi ni ya urathi, mlazima muitoe. Kwa hivyo akatoa order, akafanya bidii hapa na pale, hapa na pale, akaenda kwa chifu, akaenda wapi, akaenda wapi, mpaka akapata court order. Court order inasemaje? Inasema ule msikiti ufungwe, watu wasiswali. Na naam, watu wakija siku ya pili baada ya malumbano mengi makubwa kabisa, jamaa wakija siku moja wakakuta msikiti umepigwa kufuli. Nani aliye na kufuli? Yule dada, yule bibi peke yake, mwanamke wa Kiislamu. Ikabidi watu waswali nje. Watu wakaleta majamvi nje ya msikiti pale, ukatandikwa majamvi, watu wakaswali. Swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya asr, ukanyesha mvua, watu wakaswali pale pale. Swala ya magharibi watu wakaendelea kuswali, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Katika yale yale masiku, kulingana na yule akh thika aliyenieleza, ni kwamba yule bibi akapata safari kuelekea zake upande wa Tanzania. Kulikuwa na sherehe ya harusi. Akapanda gari yeye na mtoto wake wa kike, akapanda basi wanaelekea zao kule Tanzania. Gari likaondoka likaenda, kufika pale Lunga Lunga, gari likapendukia. Ikipendukia lile gari yule dereva akaweza kuliregesha tena, au wale almuhim lile gari baada ya kupendukia au ajali iliyotokea, almuhim baada ya watu kuja katika ile ajali, subhanallah ya ikhwan, mambo ya kusikitisha ya ajabu, mambo ya kushtua roho kidogo. Akh thiqa alladhi akhbarani bihadha wal uhda ala alqa'il, al uhda ala alqa'il, anasema watu wote wasafiri wote katika lile basi walisalimika, illa hadhihi almar'a wa bintuha, huyu mwanamke na mtoto wake peke yake ndio waliondoka ulimwenguni. Tena waliondoka katika hali mbaya, sura haionyeshi, mwili wake hauoneshi, mpaka watu walipata tabu watu kumjua ni nani, mpaka ikabidi kutafuta vitambulisho. Sura ilibadilika kabisa. Mambo ya kushtua hayo alikhwa. Katika basi zima hakuna aliyesalimika, watu wote walisalimika illa hadhain, illa hataini al mra'atayn, illa hataini mra'atayn.
Wanawake hawa wawili peke yake, mama na mtoto wake wa kike peke yao, kuondoka ulimwenguni. Tena bi absha'i sura, kwa sura mbaya kabisa. Ukimwangalia hivi uweze kuamini ni huyu ndiye bibi aliyekuwa amepanda basi. Na mali yake aliyokuwa nayo alikuwa amebeba dhahabu na mapesa na kila kitu. Mambo mazito haya hiyo alikhwa. Allah Subhanahu wa ta'ala anapotaka kuleta ukuba yake ili watu wapate ibra, hakuna kinachoweza kuzuia adhabu kama ile. Ndio maana aya mbele inasema ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizi. Watu wanaofanya kazi hiyo katika dunia hii wanapata hizaya, wala hum fil akhirati adhabun adhim, na kuna adhabu nyingine katika akhira inaongoja. Baada ya kuona maneno ya wanazuoni au kusikia maneno na kuelewa maneno ya wanazuoni walipozungumza kuhusu man adhlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, halafu anasema Allah subhanahu wa ta'ala ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, watu hao hawafai kuingia tena katika misikiti isipokuwa wanaingia katika hali ya hofu. Wanaingia katika hali ya hofu. Na haya yote yalitokea ya ikhwan. Haya yote yalitokea. Wale manasara, tukishika kauli ya kwanza kwamba waliokusudiwa hapa ni manasara, waliingia Baitul Maqdis katika hali ya hofu baada ya pale, kama wanavyosema wanazuoni, ma dakhaluha illa musaraqatan wa khawfan. Na ukishika kwamba ni kauli ya waliokusudiwa hapa ni mushrikin, hawakuweza tena kuingia baadaye katika Masjid al-Haram isipokuwa katika hali ya hofu. Lahum fi dunya khizi, watu hao katika dunia hii watapata hizaya. Kwa tafsiri ya kwamba watu hawa walikuwa ni manasara, hizaya walipata. Na hizaya yenyewe ni daf'u madha? Daf'u al-jizya wa hum saghirun. Na katika kauli ya kwamba walikuwa ni mushrikin, basi hizaya walioipata wanasema wanazuoni ni fathu Makkah. Mtume alipoingia mji wa Makkah aliwaazirisha kufar wote, baada ya kuwa walijiona kwamba wao walikuwa ni sanadid na walikuwa ni watu wakubwa. Allah akawadhalilisha, akawafanya watu wanyonge, wakawa chini ya miguu ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akasimama juu yao akawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani nitawafanya nini leo? Watu madhalili, kwisha, hawana la kusema, hawana la kufanya. Wakabaki wanyonge, wamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akhun karimun wa ibn akhin karim, ni mtoto ambaye ni mkarimu, tena ni mtoto wa ndugu yetu ambaye ni mkarimu. Wa hum adhilla qad asabahum saghar wa qatar, unyonge ushawavama katika nyuso zao na katika mioyo, wamekaa hivi wanyonge kabisa. Maana wanajua hapa mtume akitoa amri ya qatl wote wanauawa. Fi fathi Makkah mtume amekuja na jeshi, iddatuha 10,000 muqatil, watu 10,000 amekuja nao kutoka Madina, pambaneni nao kama nyinyi kweli mna nguvu. Hawakuweza. 10,000 muqatil ata bihim nabii sallallahu alayhi wasallam min al-Madina. Ala inna nasrallahi qarib, imekuja. Kwa hivyo iliyokusudiwa hapa dhalika lahum khizyun fi dunya, kwa tafsiri ya kauli ya pili inakuwa hizaya hii ni fathu Makkah, ikiwa ni waliokusudiwa ni mushrikin. Na kwa kauli ya al-Imam al-Qurtubi ya ikhwan, kauli hii inakuwa ni am. Kwa hivyo yoyote ambaye anajaribu kufanya jambo kama hili, kuzuia watu kumtaja Allah katika nyumba yake na kujaribu kuharibu msikiti au kujaribu kwa namna yoyote kuleta uharibifu katika msikiti, la shaka atapata hizaya katika dunia hii. Hizaya ataipata, na watu wataona hasa ile hizaya ili wapate kupata ibra. Na kisa hichi sasa hivi mmekisikia ambacho mmekinukulu ni kisa ambacho waqi kimetokea fi ahad almasajid fi hadha albalad, wallahu almusta'an. Hizaya inapatikana. Wala hum fil akhirati adhabun adhim, na kule mbele ya Allah jalla jalalu siku ya kiyama watakwenda kukutana na adhabu kali. Hii ndio tafsiri ya aya hii ayu alikhwa, kama walivyotaja wanazuoni kwa ufupi kabisa, walillahi alhamd, na tumeweza kuikamilisha. Sasa tuje katika masala ya mwisho ambayo ni masala kawaida tunayataja, masala muhimu ni fawaid na ahkam na durus ambazo zinafungamana na aya hii. Jambo la kwanza ayu alikhwa, Wanasema wanazuoni fi hadhihi al-aya bayan anna ashad anwa' adh-dhulm huwa dhulmu man sa'a fi takhribi masajid Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulma kubwa kabisa aya hii inatubainishia katika funzo la kwanza, dhulma kubwa katika miongoni mwa dhulma ambazo mwanadamu anaweza kuzifanya juu ya ulimwengu huu ni dhulma ya kujaribu kuharibu nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, au kuzuia katika nyumba za Allah kutajwa jina lake Allah subhanahu, au nyumba hizo ndani yake watu kuswali, au aina yoyote ya uharibifu. Aya hii inatubainishia kwamba hii ni miongoni mwa dhulma kubwa ambayo mwanadamu anaweza kuifanya katika ardhi hii. Na ndio maana Allah subhanahu, ukisoma hii aya kwa makini mnaona ya kwamba ukitaka kujua kwamba hili ni kosa kubwa na ni dhulma kubwa kama alivyotaja Allah, waman adhlamu, unaona kwamba katika hii aya ayu alikhwa, si kawaida. Unakuta katika hii aya ukisoma kwa makini kama mlivyosikia Allah jalla jalalu, walidhalik wanasema wanazuoni jamaa lifa'ili hadhihi lifa'ili hadha dhanb au limuqtarifi hadha dhanb. Allah subhanahu wa ta'ala amemkusanyia anayefanya kosa hili adhabu mara mbili, kwanza fi dunya na ya pili fi al-akhirah. Fi dunya anapata khizi, wa fi al-akhirah adhabun adhim. Na hizi kawaida adhabu, mtu anayefanya kosa adhabu yake na mgoja yaum al-qiyama. Lakini kuna baadhi ya makosa ambayo Allah jalla jalalu anamchanganyia mwanadamu adhabu mara mbili, wala nudhiqannahum min al-adhabi al-adna duna al-adhabi al-akbar. Kuna adhabu ambayo utaipata duniani kwanza, kisha nyingine namsubiri pale kwenye kaburi fil barzakh, na nyingine anaingoja yaum al-qiyama. Fahuwa yataqallab fil adhab. Duniani adhabu yake tena ashaitaja Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, iko tayari, khizi anapata izaya katika ardhi hii, na izaya ni kudhalilika, anadhalilika fi hadhihi dunya na anadhalilika fi al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura nyingine kuonesha kwamba jambo hili ni kubwa na jambo hili ni ovu, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. La, sio aya hii, nyingine inasemaje? ايش? Wama lahum alla yu'adhibahum Allahu wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wama kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharuhum la ya'lamun. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala yaqul innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kwa hivyo hizi aya zote ayu alikhwa ukizisoma ndani ya Qur'ani ziko nyingi. Ukisoma ndani ya Qur'ani zinatueleza kwamba watu wanaozuia mtu yeyote kumtaja Allah jalla jalalu fi almasajid, hadha lahu adhabun alim fi al-akhirah wa lahu adhabun adhimun fi lahu khizyun fi dunya wa lahu adhabun adhimun fi al-akhirah. Faida ya pili ayu alikhwa inafungamana na aya hii, wanasema wanazuoni hadhihi al-aya tubayyin ala anna kharaba al-masajid naw'an, ala anna kharaba al-masajidi ala naw'ain kama anna imarataha ala naw'ain. Aya hii inatubainishia ya kwamba uharibifu wa msikiti aina mbili, kama ambavyo kuimarisha msikiti ni aina mbili. Haya maneno sasa ya ikhwan kidogo ni mazito, sikizeni kwa makini, mazito na ni muhimu. Aya hii inatubainishia ya kwamba uharibifu wa msikiti kuko aina mbili, kama ambavyo kuimarisha msikiti kuko aina mbili. Al-aya dalil ala anna kharab al-masajid ala naw'ain kama anna imarataha ala naw'ain. Kuharibu msikiti kuko aina mbili na kuimarisha msikiti kuko aina mbili. Kuharibu msikiti kuko aina mbili, aina zipi? An-naw'u al-awwal wanasema al-kharab al-hissi, na ya pili al-kharab al-ma'nawi. Kuharibu msikiti kharabun hissi ni kuharibu msikiti hissiyan, yani physical. Hii ni kharab ya aina ya kwanza. Msikiti unaharibiwa kwa aina ya kwanza kharab hissi, yani physical, mtu anakuja kuharibu msikiti physically.
Kwa nguvu anakuja, anatumia nguvu kuja kuharibu msikiti. Hadha kharab hissi. Tamam. النوع الثاني خراب معنوي. خراب حسي wanasema wanazuoni kama fa'alahu ba'd adh-dhalama, kama walivyofanya baadhi ya madhalim wakubwa waovu, fi li baadhi masajidillah, kwa baadhi ya misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala marri tarikh, katika tarikhi ya Uislamu kuna watu ambao wamefanya mambo haya kuanzia kule nyuma alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivyo alivyofanya nani an-Nasara, au kama vile alivyofanya an-Nasara katika Masjid Bait al-Maqdis. Simulisikia tafsiri ya Mujahid ya ikhwan, hadha kharab hissi wala ma'nawi? Hadha hissi. Wanaharibu msikiti hisiyan, wanakuja wanaleta udhia katika msikiti, jamaa wanaleta nguruwe, wanawachinja nguruwe katika Bait al-Maqdis. Hadha kharab hissi. Kabla yake fi Amil Fil, mnajua habari ya Amil Fil ya ikhwan, mwaka aliozaliwa Mtume alayhi salatu wasalam, Abraha alijaribu kuharibu Masjid al-Haram, kharab hissi. Ukisoma tarehe ya Uislamu unakuta kwamba kuna watu ambao walijaribu au walifanya hasa kharab hissi ya misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tarehe inatuambia kulitokea bwana mmoja ambao walitokamana katika kabila la Qaramita, Al-Qaramita, walifanya uharibifu katika Masjid al-Haram. Hii Masjid al-Haram ambayo tunaijua iliyoko Makka, Al-Qaramita walikwenda wakafanya uharibifu mkubwa pale msikitini Masjid al-Haram fi sanati 317 lilhijra, mwaka 317 Hijria. Qaramita walitoka walikotoka wakaja paka Masjid al-Haram fi mawsim min mawasim al-hajj, katika msimu wa hajj. Wakaingia, kiongozi wao aitwa Abu Tahir, Abu Tahir al-Qurmati, akaingia Masjid al-Haram يوم tarwiya, siku ya tarehe 8 Dhulhijja. Wakaingia Masjid al-Haram, fadhabbaha bilhujjaj, akawachinja mahujaj kama kuwa wakuku mahujaj fi al-Masjid al-Haram, faqatalahum bilmi'at, akawaua kwa mamia al-hujjaj, alayhi la'natullah. Thumma rama al-qatla, akawatupa wale waua, wale mahujaji waliowaua wale, bilmi'at, kwa mamia na mamia anawaua, akawatupa wale waliowaua shuhada, akawachukua mili yao. Aina ramahum fi bi'ri Zamzam, kisima cha Zamzam, akawatia wote kwenye kisima cha Zamzam. Wakafanya uharibifu mkubwa sana Masjid al-Haram, hatta saraqu al-Hajar al-Aswad, wakaiba mpaka Hajar al-Aswad, wakaivunja pale ilipokuwa, wakaingoa. Akaja yule aliyemtuma, akaja paka pale na farasi wake, akamwacha farasi kwanza akojoe, ni yeye akakojoa pale kwenye masjid, pale kwenye Kaaba. Baada ya kukojoa akavunja ile Hajar al-Aswad, fasaraqu, wakaiba Hajar al-Aswad, ikabakia kwao miaka 22. Ma fi Hajar al-Aswad fi al-Masjid al-Haram. هذا تاريخ، تاريخ يا إخوان المسجد الحرام. هذا حصل بالمسجد الحرام، أمر عظيم. قتل الناس أبو طاهر وهو واقف على باب مسجد الحرام، awaambia jeshi lake uweni uweni, kisha huko yasoma maneno, anasema ana billahi wa billahi ana yakhluqu al-khalqa wa ufnihim ana, mimi ni wa Mungu na Mungu yuko pamoja na mimi, yeye aumba waja na mimi nawaondoa. Anasema maneno haya kwa sauti pale Masjid al-Haram, amesimama mlangoni na watu wanauawa wanachinjwa na jeshi lake. Wa huwa yasrukh bi'a'la sauti, ana billahi wa billahi ana yakhluqu al-khalqa wa ufnihim ana. Mwache Mungu aumbe, mwache Allah aumbe, aumbe na mimi nawaondoa, aumba na yeye mimi nawaondoa. Asema maneno haya.
Wewe haondoki je?
Naam.
Na yeye haondoki.
Aliondoka kwa njia mbaya sana. Aliondoka kwa njia mbaya sana. Alikufa kifo cha ajabu. Maana anakufa na viungo vyake vinaachana akiviona. هذا حصل يا إخوان كما تذكر كتب التاريخ في المسجد الحرام. مسجد الحرام هذا سنة 317 للهجرة. Kwa hivyo kuna watu ambao walifanya uharibifu fi masajid, kharab hissi ni kama hii.
Kharab hissi ni kama hii Masjid al-Haram ilifanywa ala marri tarikh, kupitia katika tarikh ya Uislamu. Nwasil baada al-adhan insha Allah. Kwa hivyo ikhwan, hii aina ya kwanza ya kharab hissi ni jambo ambalo limetokea ala marri at-tarikh, katika tarikh ya Uislamu. Baadhi ya misikiti, tena misikiti mikubwa kabisa katika ulimwengu huu kwa daraja na kwa manzila na kwa taadhim, ni mambo ambayo yamepita katika misikiti haya ambayo ni mambo makubwa katika kharab, mbali na misikiti mingine ya kawaida ambayo tunaijua katika miji mbalimbali. Mpaka hivi leo kama mnavyosikia katika baadhi ya miji misikiti inaripuliwa kwa kusudi au kwa madai ya kwamba sio kwa kusudi, na baadhi ya misikiti mingine inafanywa kila aina ya uharibifu, kubomolewa, wa hakadha mpaka hivi wakati wetu huu sasa wa karibuni. Bait al-Maqdis kadhalika katika tarikh ya Uislamu umepitia mambo kama haya, sio kwa kupitia kwa manasara peke yake kama vile ilivyokuja katika maneno ya wanazuoni wa tafsir, bali hata miaka hii ya karibuni Bait al-Maqdis wako baadhi ya a'da'u al-Islam, a'da'u al-muslimin alladhina yahmiluna al-hiqd ala al-Islam, yahmiluna al-hasad wal-bughd ala al-Islam wal-muslimin, wamejaribu kuharibu Bait al-Maqdis mwaka 1969, 1969, mwezi wa 8 tarehe 21, alisimama bwana mmoja kutoka kule mji wa Israel pale, akapata njia akaingia ndani ya Bait al-Maqdis 1969, akiwa amebeba mada ambayo yashtailu naran bishakl ghair tabi'i, mada ambayo inawaka moto kwa njia ambayo sio kawaida. Akauchoma msikiti wa Bait al-Maqdis kuanzia pale kwenye mihrab, kwenye member ya Salahuddin al-Ayyubi, anaingia na Babul Maghariba, akafika paka member Salahuddin al-Ayyubi pale, akauchoma msikiti, akauharibu uharibifu mkubwa sana. Moto kawa unawaka kwa masaa na kwa masaa, sehemu kubwa kabisa ya msikiti Bait al-Maqdis ukaharibika, sehemu ya mbele ya kibla, nguzo za msikiti, sakafu, dari, wapi, yote kachomeka na moto. Ilibeba mafuta makali sana ya kushika moto kwa uchoma. Asli yake yeye sio pale Israel, la, asli yake kutoka Australia. Ismuhu Michael Dennis. 1969, hapa tu karibuni. Jamaa walipomshika wale Mayahudi walipomshika, si mnajua kama kawaida wanasemaje? Taarifuna wala taarifuna ikhwan? Ana wazimu. Ana wazimu. Wakatangaza siku ya pili mbele ya ulimwengu mzima, huyu jamaa alikuwa ana wazimu, hana akili zake timamu. Wakamuondoa, wakamsafirisha. Baada an kharraba wa dammara البيت بيت المقدس, alayhi min Allah ma yastahiq. Wale Mayahudi wenyewe kuonesha kwamba haya ni mambo yalikuwa yamepangwa, wakazuia vile vifaa vao vyote vya kuja kuzima ule moto. Moto kao unawaka pale kwa masaa, hakuna hata gari moja la kuzima moto limekuja pale. Kabidi Waislamu wenyewe pale wanaoishi pale Palestine wakatoka na maji yao na visima na ndoo zao kutoka kwenye visima na kutoka majumbani kuja kupambana na ule moto, hata wengine wakafa kupambana na ule moto mkubwa Bait al-Maqdis pale, kujaribu kuuzima. Yule bwana akashikwa, hakuuawa, hakufanywa lolote. Katangazwa siku ya pili kwamba huyu jamaa alikuwa ana wazimu. Basi mambo yakaisha. Alafu akamsafirisha kule kwao. Na kama mnavyojua kawaida Waislamu wakakutana baada ya pale siku ya pili katika mikutano yao kule mji wa Maghrib, wakaenda wakakutana, sijui inaitwaje ile kongamano la Waislamu. Alafu wanasema sisi tunashutumu vikali sana haya yaliyotokea. Maneno ya kawaida. Mambo mazito ya ikhwan. Damar ambayo baadhi ya wanazuoni wa tarehe wanasema athari zake mpaka leo iko. Athari ya ule ufisadi uliofanywa na ule uharibifu mkubwa uliofanywa fi Bait al-Maqdis Ila yaumina hadha mawjud. Ile member ya Salahuddin al-Ayyubi haikubaki tena kama ilivyo mpaka leo, haikubaki tena baada damar, haikubaki tena kama vile ilivyokuwa. Hadha kharab hissi ya ikhwan, hadha kharab hissi inatokea katika misikiti ya Allah jalla jalaluhu, watu wanafanya. Ndio maana kauli ya Al-Qurtubi ni kauli ile na nguvu, na sio misikiti hii miwili ambayo tumeitaja peke yake, masajid ukhra mingi. Karibuni tu hapa mlisikia kwamba kuna bomu moja lilirushwa Al-Masjid An-Nabawi, walijaribu kuharibu msikiti wa Mtume alayhi salam wa Madina. Ashia alayhi min Allah ma yastahiqun, walirusha bomu mpaka karibu na mlango wa kuta ya msikiti wa Al-Masjid An-Nabawi hivi karibuni. Idhan hadhi al-umur ila yaumina hadha ni mambo ambayo yanaendelea, watu kujaribu kuharibu. Tena wana target misikiti mikubwa kabisa katika Uislamu, misikiti iliyobeba ramz ya Uislamu dunia nzima. Seuze misikiti mingine ya kawaida hii tunayojua katika miji yetu ya kawaida inakuwaje? Idhan hadha amr khatir wa adhim ikhwan. Allah jalla jalaluhu ndiye anayeleta ushindi, Allah jalla jalaluhu ndiye anayeandika nasr, na yeye ndiye anayewapa Waislamu al-fath al-mubin. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yansura al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. الخراب الثاني يا اخوان خراب معنوي. خراب معنوي. خراب معنوي uharibifu maanawiyan. Sasa hii haiwi tena physical. Hii ni uharibifu wa msikiti bila kutumia nguvu. Kefu uharibifu wa msikiti bila kutumia nguvu? Kama vile kwa mfano kuzuia watu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala msikitini. Hii inaitwa kharab ma'nawi. Kharab ma'nawi. Kwa hivyo kukisimama watu katika misikiti kuanza kuleta uharibifu wa aina hii, watu wasimtaje Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasiswali, watu wasifanye jambo hili au wasifanye jambo hili katika mambo ambayo yamo katika sheria, hii inaingia katika kharab ma'nawi ya msikiti. Kwa hivyo kuharibu msikiti si lazima ubebe shoka au watu wabebe wale walete bulldozer waje waharibu msikiti peke yake, la, kuna kharab nyingine ma'nawi, yakunu ma'nawiyan wadhālika biman'i dhikri Allah azza wa jalla fi almasajid wa man'i an-nas min an yadhkuru Allah, kuwazuia watu kutomtaja Allah subhanahu katika msikiti, au watu kuleta uharibifu katika msikiti, uharibifu na mgongano katika msikiti, kama vile mlivyosikia katika mji wetu huu wa Kenya, si hapa lakini Mombasa, lakini hapa hapa mji wetu huu, hapa mji wetu ulitokea wakati mmoja msikiti fulani, niliwahi kuwatajia siku moja kitambo, katika msikiti fulani jamaa wakazozana pale msikitini kutokana na tofauti iliyoko baina yao ya je imamu aseme bismillahir rahmanir rahim au hasemi bismillahir rahmanir rahim. Jamaa wakazozana. Kwa hivyo siku moja wakapanga wale ambao hawasemi bismillahir rahmanir rahim wakaja pale msikitini, kwa sababu kawaida wanaswali jamaa mbili kawaida. Wanaswali jamaa ya kwanza ya bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Wakimaliza imamu wao, ni maneno ya kweli ikhwan, msicheke, maneno ya kweli kabisa, maneno ambayo yametokea kabisa. Akimaliza yule imam akishatoa salamu, inakuja jamaa ya pili pale pale msikitini, mihrab ile ile, anakuja imamu mwingine, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, bila bismillah. Na yule wa kwanza Allahu akbar, tena ile bismillah, kwa sababu ndio nuktatu al-khilaf, inasoma kwa nyinyi kwa lugha ya Kiswahili mnasema kwa vishindo. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, anaendelea sasa. Yani kama ambaye mshaisikia hiyo bismillah,
Inadi
kama mjaisikia isikizeni sasa.
kwa inadi.
Siku moja, naam, siku moja wakapanga, wakaja wale jamaa wakaswali. Walipomaliza kuswali, walipoingia kuswali, wanaswali swala inaendelea ya Isha, jamaa wakafunga milango ya msikiti. Wakifunga milango ya msikiti, swala inaendelea, mara jamaa wanaanza kusikia viboko wale wanaoswali sasa. Wakaanza jamaa kutandikana msikitini pale na kupigana pale msikitini, wakapigana, swala ikavunjika, jamaa wakashikana, wakaanza kutiana ngumi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha kharab wala laysa kharab ya ikhwan? Kharab min aswa'i anwa'i al-kharab masjid. Hii kharab maanawi. Hatujauvunja msikiti, naam, Hatujavunja kabisa, msikiti uko vile vile, lakini tumeleta kharab, uharibifu ndani ya msikiti, uharibifu maanawi, uharibifu maanawiyan. Kwa hivyo kuna kharab aina mbili ya ikhwan, kharab hisiyan na kharab maanawiyan. Kharab maanawi na kama hii ugomvi katika msikiti ni kharab maanawi, kuzuia watu kuswali msikitini kharab maanawi, watu kuleta uzushi katika msikiti kadhalika ni kharab maanawi. Watu kaleta uzushi ndani ya msikiti, mambo ambayo hamna, watu wakaileta pale msikitini. Hadhi kulluha anwa' al-kharab fi al-masajid. Kadhalika wanasema wanazuoni kama anna imarataha, kama ambavyo kuimarisha msikiti ala nauaini, kadhalika aina mbili. Kuimarisha msikiti pia ni aina mbili. Imara hisia, kuimarisha msikiti hisia, anasema mwanachuoni Ibn Kathir, wadhālika biiqamati suratiha. Haya maneno wanazuoni ikhwan nawasomea katika vitabu vao vya tafsiri. Nenda kapitie tafsiri Ibn Kathir utakuta maneno haya. Nenda kasome tafsir al-Imam al-Alusi utakuta maneno haya, Ruhul Maani na vitabu vingine vya tafsiri. Maneno wameyataja wanazuoni wa tafsiri. Ibn Kathir anasema aina ya kwanza ya imara ni imara hisia, ambayo inakuwa biiqamati suratiha, kusimamisha sura ya msikiti, yani kusimamisha lile jengo. Kwa hivyo kusimamisha lile jengo ni imara hisia. Kusimamisha jengo, tunaweka pale majengo ya mazuri, kuta nzuri pale na nguzo zake na nini na nini na rangi na kila kitu. Hadhi imara hisia. Tamam. Thumma tati hunaka imara ukhra, imaratun ma'nawiyya. Wanasema wanazuoni, wa hadhihi hiya al-aham. Hii imara ma'nawiyya ya msikiti ndio muhimu zaidi kuliko imara hisia. Kuimarisha msikiti ma'nawiyya na ikhwan ndio muhimu zaidi. Imaratuha kaifa takun? Imaratuha biiqamati dhikrillah, kusimamisha dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zam dhikrullah as-salah, kusimamisha msikiti. Kuna faida gani ujenge msikiti mkubwa mzuri wapendeza kabisa, fakhri ya msikiti, lakini ma fi ahad yusalli? Mpaka ule msikiti unakuwa kumbe inageuka msikiti inakuwa ni tourist destination, ni pahali pa tourist kuja kupiga picha. ايش faida المسجد هذا؟ ليس هذه عمارة المسجد anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua dalili ya maneno haya na namna Allah anavyoshtumu maneno kama haya, soma sura at-Tauba kwa makini. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah, wa lam yakhsha illa Allah. Hii ndio imaratu al-masajid. Allah anawashtumu maquraish, anawaambia nyinyi mnaona aj'altum siqayata al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Nyinyi mnaona hii kwa hapa mahujaji wakija mnawapa maji na kuangalia angalia Masjid al-Haram, mnatengeneza hapa mnatengeneza pale, hii ndio imara. Mnaona kufanya mambo hayo ni sawa sawa na kaman amana billahi wal yawmil akhir? Sio sawa. Anawaambia kwamba sio hiyo imara ya kikweli kweli. Imaratul masjid alhaqiqiyya hiya imaratul masjid biiqamati dhikrillah, ta'miriha, ta'miru almasajid bimadha? Biiqamati ad-da'wa fi masajid Allah tabaraka wa ta'ala. Ta'lim katika misikiti ni imara, ta'lim an-nas alkhair, da'wa ila Allah tabaraka wa ta'ala, dhikrullah, as-salah, iqamatu al-jama'at, hadhihi imaratu al-masajid. Kuna misikiti mingapi ikhwan katika vitongoji ambayo imejengwa? Kama tulivyokwenda wakati mmoja katika kitongoji kimoja tumekwenda tukaambiwa hapa kuna msikiti umejengwa. Tukifika pale msikitini watu wanatafuta ufunguo. Ufunguo ukatafuta, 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 tukakaa masaa mawili ama matatu pale unatafuta ufunguo wa msikiti. Ulipoleta ufunguo wa msikiti, ukifunguliwa pale ndani kuna manyasi yamemea, manyasi kiasi ndani ya msikiti yote pale pale pa kuswali. Ah, vipi inakuwaje hapa? Jamaa hapa hawaswali tena. Hawaswali tena, wanaswali wapi? Jamaa hawaswali. Hadhi umur adhima. Hadhi umur adhima taqa. Kwa hivyo ikhwan, hii ni tahadhari kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea katika aya hii. Kwa hivyo imaratu almasjid kadhalika ala naw'ain, imaratu almasjid biiqamati suratiha na imaratu almasjid bimadha? Ma'nawiyya, بذكر الله تبارك وتعالى، بإقامة الدعوة في المساجد، بتعليم الناس الخير، بإقامة الجماعات. Msikiti unafaa uwe ni pahali hayawi, pahali ambapo pako live, wala sio swala, wala pia sio swala peke yake. La, الدروس تقام في المساجد، التعليم يقام في المساجد، تعليم الناس الخير، mambo hata mambo ya islah baina الناس yakun fi المساجد kadhalik, lianna min umur alkhair. Kuna mambo fulani yanajulikana hayafai kuwa ndani ya msikiti, البيع والشراء وكذا وكذا وكذا، اللغو، اللعب، هذا ما يكون في المسجد، لكن امور الخير تكون في المساجد. هذه من تعمير المساجد. Ili msikiti usiwe ni jengo tu, lakini ni msikiti ambao ni gofu, jengo tu. La, المساجد في الإسلام هي أعظم نقاط، أعظم أماكن الدعوة. Ni pahala ndio panajulikana center ya da'wa, kama vile ilivyokuwa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Hadha huwa ta'mir almasjid ala naw'ain. Kwa hivyo tufahamu ikhwan maneno haya pindi tunaposoma aya hizi ya kwamba kharab almasjid inakuja kwa sura mbili na kwa njia hizi mbili ambazo tumezitaja, na kadhalik ta'mir almasjid inakuja kwa sura hizi mbili ambazo tumezitaja. Kumebaki takriban kama faida mbili insha Allah taala fi darsin lahiq, darsin qadim, Allah subhanahu wa ta'ala kituwezesha tutazikamilisha. Nas'al Allah subhanahu at-tawfiq was-sadad. Jana wetu ameuliza hapa, hal al-aya allati ba'daha lillahi al-mashriq wal-maghrib laha siyaq muttasila bisiyaq bi hadhihi al-aya? Al-jawab na'am, sanubayyin insha Allah ta'ala fi darsin qadim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.